Naam, ni wakati sasa wa kukujuza mengi kuhusu kisimbuzi cha Azam TV ambapo tunaye mtaalamu wa mafunzo na maendeleo kitengo cha huduma kwa wateja, ndugu yetu hapa Regan Tairo. Regan, karibu sana kwa hakika.
Asante sana Jafari.
Ndio,
Ya, nashukuru kwa wote.
Karibu sana.
Asante sana Beti.
Uko poa?
Mungu ni mwema.
Hakika. Basi kwa kuwa tupo katika kipindi ambacho ni kina mchaka mchaka katika kisimbuzi chetu cha Azam TV, hasa katika hii siku ya siku ya wananchi, lakini pia juzi tulikuwa katika siku ya Simba Day.
Ndio. Simba Day, yes.
Kumekuwa na mambo mengi mengi hapa katikati kuhusiana na huduma kwa wateja kwa ujumla wake, lakini kwa leo hii kwa sababu ni siku ya wananchi, pia si mbaya kuweza kutujuza mengi ili tusiweze kukosa kile ambacho kitashuhudiwa.
Ya, ndio. Kuna mambo mengi. Ya, ni kweli. Cha kwanza kabisa ni kwamba wapo ambao wanaenda uwanjani kwa leo, lakini wapo ambao wako nyumbani wanatazama kupitia visimbuzi vyao vya Azam TV.
Ndiyo. Hakika.
Kwa wale ambao wako nyumbani, maanake watafanya malipo.
Ehe.
Sasa tunazidi kuwashauri wateja ya kwamba kama unataka kushuhudia kitu kama hichi kikubwa, ni vizuri ukalipia mapema.
Hakika.
Ehe. Kwa mfano kama wateja ambao wamefanya malipo jana, leo hawana haja ya kupiga call center, kitengo cha huduma kwa wateja, wapo tu yes, wapo tu nyumbani wametulia.
Kwamba malipo yamegoma.
Lakini pia wapo ambao wanafanya malipo sasa hivi. Tunazidi kuwashauri wateja kwamba wafanye malipo mapema ili sasa kwenye muda kama huu, kwenye kipindi kama hichi, uhangaiki tena na kupiga simu, kuhangaika na kisimbuzi na vitu vingine kama hivyo. Tarehe 16 wiki ijayo tu hapa tuna mechi kubwa, tuna dabi ambayo sio tu dabi, ni ngao ya jamii.
Hakika.
ni kweli.
Wateja wanaweza kufanya malipo kuanzia leo. Akafanya malipo leo ya kifurushi cha shilingi 28,000 au 35,000, akaunganishwa na huduma na akaendelea kupata huduma mpaka tarehe 16, anakuwa tayari yuko sawa sawa, anakuwa hawazi tena. Kwa hiyo tuko hapa kuendelea kuwakumbusha wateja ya kwamba wanapaswa kufanya malipo mapema ili sasa kuepuka na changamoto za kimtandao, kwa sababu mfano unajua kuanzia juzi labda wateja walikuwa na complain, tunafanya malipo lakini malipo hayaunganishwi kwa wakati, tunafanya malipo, tunapiga simu kitengo cha huduma kwa wateja. Unajua tunapokuwa kwenye siku kama hii, wanaopiga simu kitengo cha huduma kwa wateja ni wengi.
Ni wengi sana.
Unaweza ukapiga simu sasa hivi mtoa huduma akakuhudumia baada ya dakika kadhaa.
Usipokelewe kwa sababu mtu anahudumia mwingine.
Yes, kwa sababu kuna mtu mwingine anahudumiwa na uwezo ukasema tumharakishe huyu ili kila mmoja apate huduma sawa sawa.
Yes.
Uzuri wa kitengo chetu ni kwamba kila mtu atahudumiwa sawa sawa na mwingine. Hakuna ambaye ataambiwa wewe haraka haraka. Hapana, hatuwezi kufanya kitu kama hicho.
Yes, yes, yes.
Tunazingatia ubora wa huduma kwa wateja.
Sema, kitengo cha huduma kwa wateja tunafahamu kwamba huduma zinazotolewa ni huduma za kifalme.
Yes, ndio.
Hilo halina ubishi.
Ndio.
Pengine kitaalam sasa na kimafunzo kama kilivyo kitengo chako, nini sababu hasa, japo umezieleza hapa lakini tudavulie kwa kina tuelewe, kwa sababu watendaji ni wengi, lakini mpaka kinatokea sasa kuchelewa zaidi mtu kupokelewa malipo yake ni nini?
Ndio. Ndio. Sasa kuchelewa kupokewa kwa malipo haipo tu upande wetu, ipo hata kwenye upande wa mtandao. Unajua kwa mfano kuna unawezekano ukawa labda unafanya malipo lakini labda mtandao husika una changamoto kwenye kufanya malipo kuja kwetu. Kwa kuta wateja wakifanya malipo, malipo yanakuwa reversed, yanarudishwa kwao. Unaona? Kwa hiyo ikitokea kitu kama hicho, moja kwa moja unakuta mteja hapati huduma. Lakini kama malipo yanafika kwenye kisimbuzi chako cha Azam TV Jafari, automatically sisi kama Azam TV kama kitengo cha huduma kwa wateja tuna act haraka ili kuhakikisha wewe unaunganishwa na huduma unayohitaji na unapata huduma.
Unachotaka kusema ni kwamba mtandao unazidiwa wakati mwingine kwa sababu ya ile
Ya, kwenye mitandao, maana unakuta mtandao wa simu labda umezidiwa na malipo, unakuta malipo siku yanafanyika mengi.
yes. Yeah.
Mfano kama leo kuna tuseme mfano kama juzi, jana, juzi wakati kuna issue ya Simba Day, waliokuwepo tu uwanjani ni zaidi ya watu 60,000. Haya, wanaoangalia kupitia kisimbuzi cha Azam TV ni wangapi? Ni wengi Wanaofanya malipo kwa wakati huo ni wengi.
Sana.
Kwa unakuta kwenye hiyo idadi kubwa sasa hata mitandao labda na systems zinakuwa zinazidiwa na malipo kuingia. Mwisho wa siku sasa mtu unakuta anachelewa kupata huduma, akishachelewa kupata huduma kwa sababu pia naye ana shauku ya kuangalia labda leo siku ya wananchi, ya kutaka kuangalia ngao ya jamii, unakuta sasa naye sana panic. Sisi wanadamu tulivyoumbwa, ukichelewa kupata kitu una panic.
Ni kweli.
Sasa ukisha panic tena, unakuta hata ukiambiwa subiri dakika moja mtoa huduma atakuhudumia, unaona kama dakika moja ni masaa 1000.
Ni kweli.
Unaona muda unazidi kuwa. Kwa hiyo tunazidi kuwashauri wateja wafanye malipo mapema ili wapate huduma. Lakini pia kuna wateja ambao wanasema sasa sisi tunaweza tukapata wapi Platform nyingine ya kuangalia hivi vitu ipo Azam TV Max. Kwa hiyo unaweza ukapakua app yako ya Azam TV Max ukaunganisha na kifurushi na kisimbuzi chako cha nyumbani kama ni mtumiaji wa kisimbuzi cha Azam TV. Lakini kama sio mtumiaji wa kisimbuzi cha Azam TV ukafanya malipo ya kifurushi kwenye Azam TV Max.
Ambayo ni shilingi ngapi?
Malipo ya kifurushi unaweza kufanya malipo ya kifurushi cha shilingi 25,000 ambacho ni cha gold. Ukifanya malipo ya shilingi 25,000 kule kifurushi cha gold, maana yake ni kwamba unaweza kutazama kile ambacho anakiona mtu kwenye kisimbuzi cha Azam TV kupitia Azam TV Max.
Hata kama huna kisimbuzi cha Azam TV.
Hata kama huna kisimbuzi. Yes.
Okay.
Mimi bwana Regan huwa sipendi adha kama hizi na nikose burudani kupitia kisimbuzi cha Azam TV. Matokeo yake najipa raha, au sio bwana? Miezi 6. Sasa kwa upande wa wateja ambao wanatumia sasa kisimbuzi cha Azam TV, tukumbushe wana uwezo wa kulipa kuanzia miezi 2, 3, 6 mpaka mwaka, pengine sasa kuepuka sasa usumbufu kama huu.
Inawezekana. Of course, kwa sababu kama mteja anataka kulipia kifurushi, labda mfano mtu anasema mimi nataka nilipe kifurushi cha miezi 3. Tunaruhusu unafanya malipo ya kifurushi unachokihitaji, kama ni cha shilingi 28,000, maana unafanya shilingi 28,000 mara tatu. Maana tunachofanya sisi tutakuunganisha na kifurushi kwa miezi 3. Wewe unakuwa tunaangalia kwa kifika siku kama hii ya leo hauna adha tena ya kusema sijalipia na vitu vingine kama hivyo. Iko ofa kubwa kabisa ambayo mtu anaweza kuipata ukifanya malipo ya kifurushi 35,000 kwa miezi 10 unapata kifurushi cha mwaka mzima. Unaona, miezi 12, kwa hiyo tunakupa 2 months, miezi miwili bure kabisa.
bure
Kabisa. Regan, tunapoelekea mwishoni, kwa kuwa kuna foleni kubwa sana sasa hivi katika kuzungumza na huduma kwa wateja na vitu kama hivyo, na kuna wale ambao ni wajanja wajanja, wateja ambao ni wajanja kiuhalisia, ambao anaweza akafanya huduma ya kujihudumia mwenyewe. Nini ambacho hasa anatakiwa kukifanya ikiwa kuna mmoja mara tutazama hivi sasa kuna kitu kimekwama, kuna zile tips dondoo ambazo unaweza ukatoa ambazo anaweza akazitumia ili kuweza kujisaidia yeye mwenyewe kwa sasa hivi?
Cha kwanza, mtu anaweza kujihudumia kupitia mfumo wetu wa sauti unaitwa IVR. Anaweza kujihudumia akishapiga ile namba ya simu ya kitengo cha huduma kwa wateja, ile sauti ambayo anazungumza Namba ni 0784 10 8000.
namba?
Anaweza akapiga hiyo namba, alafu akipiga hiyo namba anasikia mfumo wa sauti. Ule mfumo wa sauti sasa hivi unamwezesha mteja kujihudumia. Lakini pia anaweza akatutumia message kwenye WhatsApp ambayo namba yetu ni 0677 996611. Akiingia kwenye uwanja wake wa WhatsApp akiandika tu habari, ujumbe utamrudia kama quick reply kwamba unaweza ukafanya kubadilisha kifurushi, kuangalia salio. Kwa akishachagua huduma fulani, automatically tu system ita detect kwenye kadi yake, ataingiza namba yake ya kadi, ita detect, itabadilisha hicho kifurushi. Kwa hiyo kwa wateja ambao wanahitaji kujihudumia, anaweza akajihudumia kwenye hizo njia mbili. Aidha akajihudumia kwenye njia ya sauti au akajihudumia kwa kupitia WhatsApp namba yetu ambayo ni 0677 996611.
Hakika.
Regan, hebu tunakushukuru sana hakika. Asante. Kazi njema. Najua leo hakuna kulala mpaka siku ya mwananchi ipite.
Leo mpaka wananchi waangalie wanataka kuangalia.
Asante sana. Ni Regan Tairo huyu basi kutoka katika kitengo cha huduma kwa wateja. Yeye ni mtaalamu wa mafunzo na maendeleo katika kitengo cha huduma kwa wateja Azam TV.